Jonas Emmanuel Maziku, farasi wa vita.
Bwana vipi ndugu yangu, kwa mara nyingine tatu tumekutana KMC.
Ndiyo bwana, leo tumekutana katika mechi ambayo Yanga anamfunga Singida 2-1. Unaizungumziaje game?
Ni mechi ambayo tulijua matokeo, karibia asilimia kubwa ya Watanzania wote wanaofuatilia mpira walijua matokeo kama Young Africans atashinda hii leo mbele ya Singida Black Stars. Kama ulikuwa unaamini kama Singida atashinda leo mbele ya Young Africans, basi wewe hujui mpira. Achana na masuala ya mpira, deal na basketball, deal na netball, deal hata na masumbwi, ujue hapa kati, right, sijui left inapigwaje, inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye, kwa sababu ni mambo ambayo anajieleza. Ujue mapenzi ni kama pembe la ng'ombe. Ng'ombe hata akiwa vipi, unaweza ukamwambia mtu akiwa mdogo ndama yule ndama yule akiwa mdogo, unaweza ukamdanganyia mtoto ukamwambia huyu sio ng'ombe, huyu ni kondoo ama huyu ni mbuzi, na mtoto yule akakuamini. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, anavyokuwa, mapembe yataonekana tu. Na kama mapembe yanaonekana, tafsiri yake ule uongo uliofichwa kwa mtoto mdogo uliyemdanganya yule ndama alikuwa ni mbuzi, utakaa tofauti. Ndio maana wahenga wakaja na neno wakasema pembe la ng'ombe halifichiki. Ndio mapenzi. Ujue mapenzi, ukimpenda mtu unaweza kuwa unazunguka kila siku, lakini mwisho wa siku utakohoa tu, utatoa. Ndicho ambacho kinatokea kwa Young Africans na Singida Black Stars. Walitufanya kama watoto wadogo, wanatudanganya na kutulagai kwa maneno mazuri kwamba wao ni washindani, lakini si ndugu. Lakini kilichotokea kwenye mechi ya leo kinaonesha kabisa kwa macho ya nyama hawa ni ndugu, tena wanaofanana hadi aina ya mikimbio, kwa maana ya matokeo yaliyopatikana, aina ya vikosi vilivyocheza. Young Africans ambaye hakuwa underdog kwenye mechi ya leo kaweka full squad. Yule aliyeingia kama underdog ambaye alikuwa anaogopa kufunga magoli mengi, kikosi cha kwanza kabadilisha, kaingiza na wachezaji ambao ni chaguo la tatu la mwalimu.
Kikosi kilikushtua
Nilivyoona kikosi eti Morris Chuku yuko bench, lakini on pitch namuona anacheza eneo la beki wa kati. Yaani kwenye lineup ya Singida Black Stars Morris Chuku yuko bench, lakini ukija kwenye uhalisia mechi inavyochezwa Morris Chuku yuko ndani anacheza beki wa kati. Morris Chuku toka lini kacheza beki wa kati? Anacheza beki wa kati Morris Chuku. Nje kwenye benchi kuna Anton Trabitra, beki halisi kabisa wakati. Kenneth Juma hajahusishwa kabisa kwenye hii mechi. Wanajua kwa nini hajahusishwa kwenye hii mechi.
Leo Gadiel Michael kacheza kwa mara ya kwanza leo.
Gadiel Michael anacheza kwa mara ya kwanza, lakini kuna mwamba anaitwa Imoro kwenye ule upande wa kushoto.
Ibrahim Imoro.
Yes, bonge moja la beki. Yaani kuna wachezaji ambao wa Singida leo wameanzia benchi na hawakuwepo wengine uwanjani. Ndio kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars. Kikosi cha Singida Black Stars si Masalanga. Kikosi cha Singida Black Stars si Morris Chuku kucheza namba 4. Kikosi cha Singida Black Stars cha sasa si Rupia kuanza peke yake bila Jonathan Sowah, lakini wanaanzia benchi wachezaji kama hao. Kwa hiyo inafikirisha kama ligi inakuwa ya hivi kwamba baadhi ya timu ina watoto wake na wanapangiana aina ya wachezaji wa kucheza. Siamini kama ni namba 4 kweli kwenye msimamo wa Afrika. Kwa hiyo nafikiri vitu vingine vinatia aibu. Tunavyokupongeza kiongozi, wewe ni kiongozi bora, na baadhi ya sisi vijana tunatamani kuwa na uadilifu kama wako kwenye uongozi. Kubali na makosa. Kuna vitu vingine vya kishamba Singida na Young Africans wanavifanya vinawakatisha tamaa KMC, vinawakatisha tamaa hata Tabora United ambao wanapambana kukaa pale kwenye level nzuri, lakini mwisho wa siku naamini kuna timu zitashuka daraja kwa makosa, kwani kwa mistake tuna mipango ya watu fulani. Kwa tutoke huko, ligi yetu ni salama, safi, inanukia vizuri, ina kiongozi Wallace Karia yuko bora kabisa, tunamuimba kila siku kwa mapambio. Basi tuoneshe uhalisia, tusiwe tunang'ata na kupuliza. Kuna vitu vingi unaweza ukavirekebisha ligi yetu ikawa bora. No, kuna vitu vichache sana vikirekebishwa ligi yetu inakuwa na uhalisia wa ubora, lakini si maigizo haya ambayo leo tumekuja KMC kuyatazama. Na nilipoona tu uwanjani kwa maana ya mashabiki ni wachache, nikagundua kabisa hii mechi watu wameshaelimika, wamegundua hamna mechi, ni mazoezi. Nilikuwa na nimekaa na waandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari pia wana mioyo eh. Kwa kuna waandishi wa habari ambao kabla ya kuwa waandishi wa habari walikuwa mashabiki wa hizi timu. So hata wanapokuja kwenye uandishi wa habari bado ile mapenzi ile timu yanakuwepo. So nilikaa na waandishi fulani ambao huwezi kuwahukumu na wana mapenzi kweli na Young Africans, lakini wenyewe wakawa wanasema sasa kipindi cha pili, wanakuambia sasa kipindi cha pili hii ndio mechi, kipindi cha kwanza tulikuwa tunawadanganya. Yaani na wao wenyewe wakastuka hii mechi kweli. Lakini fikiria mchezaji kama Poku, kipindi cha kwanza Serge Poku kipindi cha kwanza ndo alikuwa bora kwa Singida Black Stars. Katolewa kipindi cha kwanza kuingia kipindi cha pili. Maana yake alikuwa na athari kwa Young Africans. Poku angebaki. Yule Jonas kwa maana ya Victoria na Adebayo Ndio angetoka pengine kwa sababu anaonekana kabisa mwili wake hauko fit. Unamwacha Victoria na Adebayo, unamtoa Seji Poku ambaye anawasumbua Young Africans. Unatuigizia, unamtoa Kevin Nashon ambaye alikuwa ameng'ata meno, unatuingizia mchezaji mwingine. Yaani kuna namna fulani tulikuwa tunapulizwa na kung'atwa. Nimekereka sana siku ya leo.
Ndio, lakini tulivyoongea na kocha Hamdi anatuambia kwamba ni kwa sababu ya uchovu na fatigue na nini, kwa hiyo ndio maana yeye anabadili kosi, lakini pia kocha wa Singida naye anasema yeye anabadili kosi kutokana pia na uchovu na fatigue na nini. Wewe unadhani mabadiliko ya Singida yanahusiana na fatigue na uchovu wa wachezaji?
Matokeo, I mean kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars kupangwa kake hakihusiani chochote na fatiki. Singida hawana fatiki hiyo ya kusema kwamba leo wachezaji wao wafanye rotation. Wanajua kwa wao wanaofanya. Mimi bwana huwa napenda sana vita, ndio maana pengine naitwa farasi wa vita. Nilivyoona ile line up nikaendelea kuchokoza, mechi imeisha, nikawafuata baadhi ya technical bench wa Singida Black Stars ambao mimi nafahamiana nao. Nikamwambia kabisa yule bwana, nakuuliza swali kwa kukung'ata sikio, naomba na unijibu kwa kuning'ata sikio. Nikamwambia samahani bwana, hivi rotation mlioifanya kuna injury yoyote au kuna shida gani? Na nikagusa kwa mfano Trabitra kuanzia benchi na Morris Chuku kucheza eneo la ulinzi. Mwalimu alikuwa anamaanisha nini? Kuna injury? Yule mwamba aliniambia, si umesema nikung'ate sikio? Hamna chochote kilichofanyika, ni mipango ya mwalimu kaamua kupanga hivi kikosi. Na mimi nikamwambia umeshamaliza, acha niende. Kwa hiyo nikaishia pale. Kwa hiyo mwisho siku huenda kuna mashabiki wa Yanga wanafurahia pointi tatu wanazozipata kwa Singida Black Stars, lakini hawafurahii na kupendezwa namna wanavyozipata hizi point. Hakuna mtu anayependa kudanganyana danganyana. Labda kama mtu amependa, kama kuna shabiki wa Yanga hoheha, yule shabiki oya oya, yani yule ambaye mwambii lolote, hao ndio watafurahia namna ambavyo wanakusanya matokeo. Lakini mwelewa shabiki wa Yanga ambaye anajua mpira, anapenda mpira, atataka timu yake ipate ushindi kwa kupambana, jasho limwagike. Sio hivi. Kipindi cha pili pia hata Young Africans walivyokuwa wanacheza ni kana kwamba walikuwa wanafanya mazoezi, sio ile tough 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 game. Hata lile goli ambalo Jonathan Sowah amefunga la Singida, Yanga wenyewe pengine walikuwa wanajua mechi wanaondoka na clean sheet. Limefungwa ile goli, wenyewe wanajiulizana mbona wametusaliti labda, au labda wamefungaje fungaje huyu, mbona hakukabwa? Yaani kuna fikra zilikuwa zinafikiriwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hivi haya mambo anayosemwa yapo, wabadilike. Tutabaki kusadiki kuotea, lakini kuna mambo mengine mwisho wa siku kweli mafuta yatatengana na maji.
Ya kweli. Tuelekee kwenye swala la mbio za ubingwa. Yanga sasa hivi tumemwona amejiongezea gap kidogo pale kileleni, lakini Simba ana mechi mkononi. Unaonaje safari yao sasa Simba na Yanga kuelekea ubingwa?
Sioni dalili yoyote hadi sasa ya Simba Sports Club. Imani yangu nilioanza nao tangu mechi ya kwanza Simba anacheza kumtoa kwenye kuwa bingwa, kwa sababu ili mtu awe bingwa si tu kucheza vizuri uwanjani. Ili mtu awe bingwa ni lazima ufanye vitu vya ziada. Ifuatilie Simba kwenye mechi zake, fuatilia na matukio yanayotokea hata kwa timu pinzani, utagundua Simba bingwa. Fuatilia tu, nakupa assignment hiyo. Fuatilia unyama na ubwela anaofanya Simba kwenye mechi zake nje ya uwanja ni mkubwa sana kuliko Young Africans anaofanya. Young Africans alianza ligi kwa kucheza kimazoea. Simba alianza na ubaya ubwela toka mwanzo. Kwa hiyo kwenye nia pana njia, Simba alishaonesha mwanzo ana nia ubingwa kuliko Young Africans. Kwa hiyo namuona Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kama atapoteza basi ni Young Africans. Kama Young Africans atachukua ubingwa ni uzembe wa Simba mwenyewe.
Singida kama Singida unaona top 3 ama top 4?
Mwenyezi Mungu anisamee kama nakuwa naongea tofauti, lakini I wish kwenye msimamo wangu Singida Black Stars ndio ingekuwa inaburuza mkia. Hadi sasa ni bora Ken Gold abaki, ni bora Kagera Sugar abaki, ni bora Tanzania Prisons abaki, lakini si Singida Black Stars.
Kwa nini Singida wana
Anifurahishi mimi, binafsi tu. Unajua kila mtu anafurahishwa. Kama unasema unaipenda labda Azam, lazima kuna timu inakukwaza, sio? Yes, mimi naipenda Fountain Gate. Huwa naweka wazi hivyo. Naipenda Fountain Gate na nimemfuata mwanangu kwa sababu mwanangu ni shabiki wa Fountain Gate, na mimi nilikuwa kwa wazazi ambaye mzazi mmoja ni Simba baba, Yanga ni mama, na wote ni kweli, huyu Yanga kweli, huyu Simba kweli. Mimi niko katikati hapa, nikiwa na baba mimi Simba, nikiwa na mama Yanga. Kwa nilivyojitambua nikagundua hapa napata shida. Nilipopata mtoto kaipenda Fountain Gate, kachagua kwenda kusoma shule ya Fountain Gate, na mimi nikasema napita humu kwa mwanangu. Kwa hiyo mimi ni Fountain Gate. Ndio maana hata nje baba yangu ni Manchester United, baba yangu mama yangu ni Liverpool.
Lakini mimi nimeamua kuwa Tottenham Spurs, sio? Kwa hiyo sikutaka kwenda na upepo wa wazazi. Ndio maana mimi si Simba si Yanga, mimi ni Fountain Gate.
Sawa sawa. Lakini hujatuelezea sababu kuu. Tupe sababu mbili. Kwa nini Singida wanakukera sana na unatamani washuke?
Singida bwana na wananikera kwa sababu kuu mbili. Kwanza niliamini ndio timu pekee ambayo kutoka nje ya Dar es Salaam ina uwezo kuwa bingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Obvious, mimi huwa sipendezwi na ubingwa kubakia Simba na Yanga, Simba na Yanga. Mimi napenda ubingwa utembee. Unaiona ligi ya Italia msimu uliopita labda utakuta bingwa AC Milan, wa nyuma yake Inter Milan, wa nyuma yake Napoli, wa nyuma yake AS Roma, wa nyuma yake Juve. Yaani misimu saba, mabingwa saba. Umeona ligi inavyotamanisha kuiangalia kila siku. Misimu rafiki yangu mingapi kama ligi ya wapi sijui, rafiki yangu bingwa yule yule kama Scotland bingwa Celtic kila siku. Kwa hiyo nilipenda kuona bingwa anatoka nje ya Dar es Salaam, nikamwamini Singida Black Stars anaweza kunitetea katika imani yangu. Ameshindwa. Sasa kama amenisaliti na ananisaliti kwa makusudi, why niendelee kumpenda mtu ananisaliti makusudi? Nadhani mapenzi yangu nimeyapeleka Tabora sasa rasmi kutoka Singida Black Stars. Fountain atabaki kama shabiki wa Fountain, lakini kwa kuwa hana vision ya kuwa bingwa na wala kuwanyanyasa wakubwa, basi mimi nitaendelea kuwa nimetoka Singida, moyo wangu umehamia Tabora United, naamini yuko serious kuliko Singida Black Stars.
Tabora yuko serious kuliko Singida.
Yaani Tabora nikimtuma akanipigie Simba ataenda kunipigia, akanipigie Yanga atanipigia, lakini sio huyu Singida. Singida kumbe ni mwana sio mwana, msaliti, kanisaliti, kaniumiza sana.
Basi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, asante.
Pamoja sana.